AM Online TV.
Baba wa Taifa la Zambia Dr. Kenneth David Kaunda alipata kueleza kuwa uhusiano baina yake na Tanzania unafanana na ule wa pacha waliozaliwa wakiwa wameungana viunoni. Huu ni mfano ambao unaeleza kwa yakini kuwa hawa ni marafiki ambao undugu wao una mizizi mirefu isiyoweza kutenganishwa kirahisi. Ndiyo sababu taarifa ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba, aliyoitoa kupitia mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wa Oktoba 21 mwaka 2023 kuwa Rais Samia atafanya ziara ya kitaifa ya siku 3 nchini Zambia kuanzia Oktoba 23 hadi 25 ilipokelewa vyema na wananchi wa pande zote mbili.
Kwa hiyo kuna mambo mawili. Kwanza, mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa Zambia, na baada ya shughuli hiyo kutakuwa na ziara ya kitaifa, state visit. Ameenda huko kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Zambia, Hakainde Hichilema.
Majira ya saa 11:05 jioni kwa saa za Zambia, ndege iliyombeba Mheshimiwa Rais Samia ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenneth Kaunda jijini Lusaka nchini humo. Baada ya kutua uwanjani hapo, Mheshimiwa Rais alipokelewa na mwenyeji wake Mheshimiwa Hakainde Hichilema wa nchi hiyo. Kama ulivyo utaratibu wa ziara za kitaifa, Mheshimiwa Rais Samia alipewa heshima yote aliyostahili mkuu wa nchi kwa kupigiwa mizinga 21 na kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa kwa ajili yake, na baadaye alishuhudia burudani ya vikundi vya sanaa vilivyokuwepo uwanjani kwa heshima yake. Baada ya kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenneth Kaunda, msafara wa Mheshimiwa Rais Samia akiambatana na Waziri Makamba, mawaziri wengine na wakuu wa taasisi za serikali waliofuatana naye waliondoka kuelekea hoteli ya Intercontinental kulikoandaliwa dhifa ya kitaifa kwa heshima yake. Kwenye dhifa ya kitaifa, Rais Samia alipata fursa ya kuhutubia na kuzungumza kwa kina kuhusu uhusiano wa muda mrefu baina ya nchi hizi mbili tangu enzi za waasisi wa mataifa haya, Rais Kaunda na baba wa taifa la Tanzania Julius Kambarage Nyerere.
Your Excellency, ladies and gentlemen, looking at the history of our two countries, you realize that our founding fathers aspired to make our relationship people-centered. From scratch, they established one of the greatest economic corridors ever to be built in the post-independence Africa. We have it between Zambia and Tanzania.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Hichilema alisema anasubiri kwa hamu muda wa mazungumzo yake binafsi na Rais Samia kwa vile utakuwa muda mzuri wa kuzungumzia masuala muhimu ya wananchi wa pande zote mbili.
Zambia and Tanzania are truly sister countries. Deep relationship anchored on many things that we share. It's two nations. The path started by President Nyerere, President Kaunda. We, as current leaders of the two countries, through you, Your Excellency, and this fellow talking here, we are delighted to continue walking that path that our great leaders kept for us. I was saying our forefathers did not just talk about working together, they acted. They got common projects, Tazara, Tazama pipeline, the road connection, the port. And tomorrow or the other day, we'll be chatting on how we can accelerate this infrastructure development that are critical to our economies and our people.
Asubuhi ya Oktoba 24 ilianza kwa Rais Samia kumsindikiza Mheshimiwa Rais Hichilema kwenda kuweka shada la maua kwenye eneo la mnara wa mashujaa wa Zambia, ambapo kitamaduni Rais wa Zambia huweka shada la maua kwenye mnara huo kwenye siku ya uhuru kila mwaka kama ishara ya kuenzi mashujaa wa taifa hilo waliopoteza maisha kwenye harakati za kudai uhuru.
Rais Samia aliweka shada kwenye mnara huo na baadaye akaweka pia shada kwenye eneo ambako Mzee Kaunda amezikwa pamoja na marais wengine waliowahi kuhudumu nchini humo. Mchana wa Oktoba 24, Rais Samia alielekea Ikulu ya Lusaka kwa ajili ya tukio la maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa Zambia, ambako yeye alialikwa kama mgeni rasmi, na sherehe hizo zilifana ipasavyo, na Rais Hichilema alitoa zawadi kwa Wazambia waliofanya makubwa katika historia ya taifa hilo. Kitu kikubwa kilichozungumzwa na Wazambia na kutawala katika vyombo mbalimbali vya habari nchini humo kwenye hotuba ya rais ilikuwa ni zawadi aliyotoa kwa Wazambia ya kiasi cha hekta 20 za ardhi katika mkoa wa Pwani nchini Tanzania kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ya wafanyabiashara wa Zambia.
In the spirit of having people at the center of our initiatives and in line with our ambition to further ease business between our two countries, my government has made a decision to allocate 20 hectares of land at the Kwala Dry Port and coastal region of Tanzania for consignments destined for Zambia.
Ni katika hatua yake hiyo ndipo Rais Samia aliposisitiza umuhimu wa falsafa ya Tiende Pamozi iliyoasisiwa na baba wa taifa la Zambia hayati Kenneth Kaunda, ikimaanisha twende pamoja baina ya Tanzania na Zambia. Ni katika hotuba hiyo ndipo Rais Samia alipotangaza pia kwamba ingawa nchi wanachama wa SADC zina utaratibu wa kupeana visa za siku 90, lakini kuanzia sasa Tanzania itatoa ofa ya visa mara mbili zaidi, yaani siku 180 kwa Wazambia.
This is the gift from Tanzania as you celebrate your independence.
Mara baada ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa Zambia, Mheshimiwa Rais Samia alielekea katika hoteli ya Intercontinental jijini Lusaka kulikokuwa kumeandaliwa kongamano la wafanyabiashara wa Tanzania na Zambia, ambapo yeye na mwenzake walihudhuria na kuhutubia. Ujumbe mkubwa kwa Rais Samia kwa wafanyabiashara wa Zambia ulikuwa kwamba huu ni wakati mzuri kwa wafanyabiashara kuwekeza nchini Tanzania kwa sababu kuna mazingira mazuri na wezeshi kwa biashara kushamiri. Mheshimiwa Rais Samia alisema kongamano hilo litatoa fursa kwa wafanyabiashara wa pande zote mbili kuzungumza na kuangalia masuala muhimu yatakayofanikisha biashara zao, na kwamba kwa yale yatakayohitaji marais waingilie kati watafanya hivyo kwenye mazungumzo yao. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Hichilema alisema Tanzania ni mshirika muhimu kibiashara kwa Zambia na kuwa endapo changamoto zinazoweka urasimu mipakani zitaondolewa, basi biashara itaimarika na kukua zaidi. Baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais Hichilema, Mheshimiwa Rais Samia alisema kwamba kuanzia sasa kauli mbiu ya biashara mipakani haitakuwa tena one stop border bali ni non stop border, kwa maana kwamba serikali zote zitafanya jitihada kuhakikisha magari yanayofanya biashara za kuvuka mipaka hayakai muda mrefu mipakani.
We are now creating setbacks for the borders to open and business to move. We shouldn't do that. My brother has said it. Those who are in the one-stop border post, we are now changing the names.
Non-stop.
Non-stop border post.
Siku ya mwisho ya ziara ya Rais Samia ilianza kwa mkutano wake na viongozi wakuu wawili uliofanyika katika Ikulu ya Lusaka. Serikali ya Tanzania ilikuwa na masuala takribani 12 ya kufanyiwa kazi, na mkutano huo wa marais wawili ulikuwa na lengo la kutafuta namna ya kusonga mbele kupitia makubaliano maalum. Baadhi ya masuala yaliyotajwa kujadiliwa kupitia mkutano huo yalikuwa kuhusu kuundwa kwa kamati ya pamoja mawaziri wa Tanzania na Zambia itakayokuwa ikishughulika na masuala ya ushirikiano baina ya nchi hizi mbili kwenye biashara, usafirishaji na uchukuzi. Mambo mengine yalihusu kuongezwa kwa kipenyo cha bomba la kusafirisha mafuta Tazama na kuanza kusafisha mafuta safi badala ya kusafirisha mafuta ghafi kupitia bomba hilo na ujenzi wa kituo kingine cha mpakani ili kupunguza kero ya msongamano uliopo sasa Tunduma na Nakonde. Ni mazungumzo hayo ndiyo yaliyosababisha hatimaye serikali hizo mbili Kusaini makubaliano ya takriban maeneo 8 ya ushirikiano ili kuharakisha utekelezaji wa maelekezo ya viongozi hao. Mikataba iliyosainiwa ilihusu maeneo ya ulinzi, sayansi, teknolojia na ubunifu, uwekezaji na biashara, afya na gesi asilia. Mikataba hiyo imeainisha maeneo ya msingi ya kushirikiana na namna ushirikiano huo utakavyokuwa. Mara baada ya kutoka Ikulu ya Lusaka, msafara wa Mheshimiwa Rais Samia ulielekea katika Bunge la Zambia, ambako alialikwa kuwa kiongozi wa nchi wa kwanza mwanamke kupewa fursa adimu ya kulihutubia bunge hilo.
Honorable Members of Parliament, Her Excellency the President of the United Republic of Tanzania and Madam Speaker.
Katika hotuba iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na wabunge pamoja na Wazambia kwa ujumla, Mheshimiwa Rais Samia alisisitiza kuwa Tanzania ni rafiki wa kweli na wa kudumu wa Zambia na kuwa mipaka ya kijiografia kamwe haitakuwa kizuizi cha ukaribu wa nchi hizi mbili uliodumu kwa miaka mingi.
If I can sum up my main message on this visit, it would be cementing economic solidarity.
Hatimaye hotuba yake hiyo katika bunge la Zambia ilihitimisha ziara yake ya kitaifa ya siku 3 nchini humo, na kisha msafara wa Mheshimiwa Rais Samia ulielekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenneth Kaunda akisindikizwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Hakainde Hichilema na kuagana kisha kupaa kurejea nchini Tanzania kwa kutumia ndege ya shirika la ndege la Tanzania, yaani Air Tanzania. Zambia na Tanzania tiende pamozi.
AM Online TV.